TV yangu iko wapi?
Sawa, Sawa.
TV yangu iko wapi?
Nitakwambia basi kaka, njoo kwanza upumzike.
Inchi 32 wewe.
Jamani, Mungu wangu, sijui ni nani alikuwa ananichungulia mwenzenu. Sijui nitafanyaje mimi. Halo. We Shamsa. Kuna mtu kanishuhudia jamani, nilikuwa natapika mimi. Afu kanipiga picha, sijui atafanya nini picha zangu. Ndiyo jamani, sijui hata ni nani mwenzako. Yaani mimi hata sielewi kwa nini nitafanyaje mimi. Yaani nimechanganyikiwa kabisa shoga yangu, sijui nifanyeje. Kaondoka jamani. Yaani wewe huelewi tu.
Okay, sawa, nipe dakika 2 naenda kumuita.
Karibu.
Asante, nimekaribia.
Nakusikiliza dada, niko kwa ajili yako.
Madam, samahani, mimi kama mwanamke mwenzio yamenifika hapa. Mume wangu amecharuka vibaya sana, hataki kunielewa. Pindi ulivyochukua ile TV, hata nyumbani kwangu napaona pamoto, maana mume wangu ana makelele sana.
Mke wangu, TV yangu iko wapi? TV juzi nimerudi nimekuta hamna hapa. TV umepeleka wapi? Na sioni mpaka sasa hivi. Umeweka wapi TV yangu? Naitaka TV ya sasa hivi.
Lakini mume wangu,
Naomba unisamehe.
Nikusamee nini wewe?
Ni mikopo tu imepelekea hivi.
Mikopo sasa mimi mikopo inahusiana nini na mimi? Na vitu vyangu ndani.
Mume wangu samahani.
Samani ya nini? Hapa huwezi kurudi hii nyumba.
Nisamehe. Nisamehe.
Naomba uondoke. Na ukirudi hapa urudi na TV. Huwezi ukarudi hapa huna TV. Kama huna TV hii nyumba ione kituo cha polisi. Unasikia wewe? Ondoka bana.
Hivyo dadangu, mi niko lazi kutoa kitu kingine chochote, imradi tu nirudi na TV ili niweze kuinusuru ndoa yangu.
Pole sana dadangu, nakuelewa sana, lakini jua kwamba ile ni kazi. Kwa hiyo sina cha kusaidia dada yangu, pole sana.
Shoga yangu, mbona ghafla hivyo?
Yaani shoga yangu mimi hapa hata sielewi mwezi. Na matatizo, yani wewe acha tu. Mimi sina mimba mwenzako.
Wewe useme hivyo.
Ndio hivyo.
Mbona makubwa kama duga ya nafuu. Kwanza shoga yangu, hiyo mimba ya nani?
Nachoka mimi kwa kweli. Sasa najua mimba ya nani? Sijui.
Hey. Mbona makubwa?
Na makubwa kweli. Sasa mwenzako nikaenda kwa Shamsa. Ushauri alionipa nilichoka kwa kweli.
Mtoto wa kike, mtoto bado unauzika. Yaani leo hii wewe unatembea na litumbo eti hivi wewe unanyonyesha unaitwa mama. Hey, shoga yangu mimi nitakushauri hiyo mimba itoe. Kama huna hela sasa, shoga yangu mimi nitakusaidia hiyo mimba itoe.
Hivi wewe hamnazo eh? Yaani wewe watu wanahangaika kutafuta watoto usiku mchana, afu mimi nikatoe mimba hii leo. Jamani, yaani mimi sijategemea kabisa. Yaani mara 10 hata ningemtafuta shule. Ndo ulivyo. Yaani mimi siwezi. Sina kuwa kama muuaji wewe vipi wewe? Wewe kama ndo kazi yako mimi siwezi mwenzangu. Eti mimba nitoe. Pata kwako utoe. Licha ya hivyo, kuna mtu alinipiga picha kipindi natapika. Sijui hata ni nani yani.
Nikipata shida nakwenda kwa mganga, nikipata matatizo naelekea kwa mganga. Nikipata shida nakwenda kwa mganga, nikipata matatizo naelekea kwa mganga.
Mganga, ulisema nirudi baada ya siku 7. Sasa nimerudi.
Mganga tupoke.
Janet, ni bora hata ulivyokuja. Nilikwambia ujiongeze, lakini cha ajabu ukasubiri hadi siku 7 zifike. Hukutakiwa ufanye hivyo, lakini cha ajabu ulisubiri mpaka siku 7 zikamilike. Najua kila kitu kilichokutokea, kwa vile mimi ndo mganga Tupoke,
Mganga tupoke, mganga hodari, mganga tupoke, ni mganga mashuhuri.
hakijaharibika kitu.
Hapa nilipo yani nimechanganyikiwa kabisa, yani hata sielewi.
Sasa kama umjui hata aliyekupa mimba, hiyo mimba utaweza kuishi nayo au ndo utakubali kuwa single mother?
Hi, kumbe wewe na mwenzako ni wale wale tu. Yaani wewe unachonishauri ndo alichonishauri mwenzako Shamsa. Yaani nyie kama mshazoea kutoa mimba, mimi siwezi kutoa mimba. Sijui umenielewa? Alafu mimi sina upumbavu wa kutoa mimba. Mimi sio muuaji. Nyie vipi? Muone kwanza. Yaani ningejua na nisingekuja.
Siku zile sikukuelewa kuhusu kujiongeza. Ulitaka nijiongeze kivipi?
Janet, wewe sio mtoto mdogo, wewe ni mtu mzima. Jinsi ambavyo unatakiwa kufanya, unatakiwa urudi, na aidha kama hujaelewa, ulitakiwa urudi ili uje uulize nini maana ya kujiongeza. Kuna dawa ambazo zinatakiwa zifanyike ili yule mtu asione nyumba yenu, pia asahau kabisa kuwa anakudai au anawadai. Sasa unavokaa siku zote hizo 7 mpaka zimekamilika, ndo unafika hapa, dawa haiwezi kufanya kazi bila chochote kitu. Mimi ni mzee wa chochote kitu. Janet, maana ya wewe kujiongeza ni wewe kushiriki tendo, wewe kulala na mganga Tupoke. Hata miungu itaelewa kwamba kweli una shida. Lazima ufanye hivyo, maana dawa tunazoenda kutumia ni dawa za hatari. Bila kutumia madinda hatuwezi tukafanikiwa, na masharti ya madinda lazima tushiriki tendo, lazima kidogo mganga apate burudani. Kwa hiyo hiyo ndo maana halisi ya kujiongeza.
Naomba uondoke, na ukirudi hapa urudi na TV. Huwezi ukarudi hapa huna TV. Kama huna TV nyumba ione kituo cha polisi. Umenisikia? Ondoka bana. Unafikiri mimi hela niliokota? We nenda katafute TV yangu na urudi hapa uwe na TV.
Naamini hata TV yako itarudi mara moja, watarudisha wenyewe bila kujijua wanaipeleka wapi. Nadhani umenielewa.
Ndiyo mganga, nimekuelewa. Mimi niko lazi kufanya kitu chochote ili mradi tu TV yangu iweze kurudi.
Mwanamke huyu mbona kama ananipa majaribu na mtihani? Hapa juzi kuna vitu vimepotea, tena leo mpaka kausha damu mwenyewe anasema anadai milioni 5.
Kwa hiyo amalize deni langu, la sivyo itakuwa vibaya zaidi.
Kwani hilo deni kabakiza shilingi ngapi?
Mimi nilimkopesha mkeo shilingi taslimu milioni 5 na amelipa 500,000, bado namdai milioni 4 na 500,000.
Milioni 5? Mbona huyu mwanamke anataka kunitoa roho mimi jamani? Hajanionyesha hata 2,000 tu. Ana kazi kila siku kunidai hela ya matumizi. Kumbe amechukua hela, amejenga kwao nini huyu? Eh? Ngoja nimpigie udogo kwanza anipe ushauri mara moja. Halo mdogo wangu.
Naam, naam, naam.
Vipi kaka, wapi hiyo?
Bwana kaka, niko kidogo, niko ambayo kuna kazi moja naifanya hapa.
Kwenye majukumu?
Yeah, kama kawaida yangu kaka.
Ndio.
Niambie blaza.
Ah, safi bana.
Hata mapya kaka.
Ndugu yangu we. Shemeji yako yani imekuwa pasua kichwa sasa mwenzako.
Nini tena kaka?
Janet, mizimu imetabasamu, imekubali. Sasa basi, picha moja ndani ya Tupoke, Tupoke ndani ya Janet, lazima uelewe. Hebu jione kidogo, ongea na mizimu kidogo, imeelewa. Toto zuri, toto la mizimu.
Mizimu ya Tupoke, nimekubali kufanya kitu chochote na mganga Tupoke kwa ajili ya shida zangu.
Tupoke!
Uishi milele.
Janet, safi sana. Leta wakuru, leta wakuru, wakuru. Asante sana kwa kunisaidia na kunibariki kupitia hii kazi. Daima nitakuwa chini yenu. Asanteni sana, nimepata.
Bwana ndugu yangu, karibu sana mdogo wangu, karibu bwana. Siku ile ulinikuta nimelewa. Karibu sana.
Ah, asante kaka, nimekaribia.
Ndiyo.
Kaka, majuzi kati nilikuja blaza kwa na shida yangu kaka.
Ndio.
Ila nilikuta blaza ulikuwa umepiga mwingi kaka.
Mimi hapa.
Yani ulikuwa umepiga mwingi kaka mpaka nikawa nimetoka kaka na shida yangu.
Ile siku ilikuwa ni pombe tu ndugu yangu. Kuna vitu vilikuwa vimenitokea kichwani, ndio maana uliniona vile ndugu yangu. Yaani kiukweli mimi mwenzio hapa kuna vitu vinanichanganya sana hapa nyumbani kwangu. Karibu sana, nisamee sana mdogo wangu.
Bana kaka, siku bana nilikuja. Kuna kitu ambacho nataka kaka unisaidie.
Ndio.
Kwa mimi binafsi nimejitahidi sana nijifikirie, ila nimekosa majibu kabisa.
Ndio.
Kama unavyojua tangia msiba wa mama ulivyopita.
Ndio.
Kwa kuna baadhi ya vitu vilikuwa bado havijakaa sawa. Siku nipo kwenye mihangaiko yangu mimi nilikutana na mganga.
Ndio.
Baada ya kukutana na mganga kaka, yule mganga alinitukia ghafla. Yani ile natamani.
Kijana mwenye mabalaa na mikosi ndani yake, huwezi kufanikiwa bila kuja kwa mganga Tupoke. Nipo chapu kama Masai. Tuonane kwenye kilinge changu kesho asubuhi.
Kwa kaka nikakosa kujua hata nini cha kufanya. Na ndio maana nikasema wewe ni kakangu, wewe ni ndugu yangu.
Ndio.
Ninapopatwa na jambo siwezi nikalichukulia maamuzi basi na kufika kwako.
Ya haraka haraka. Ndio.
Kwa ujue leo nileta kaka. Hebu jaribu kunishauri nifanye nini mdogo wako juu ya hili, na yule mganga alikuwa na maana gani? Yaani hilo tu kaka.
Sasa mdogo wangu,
Sogea. Kuja hapa, kaa chini. Sogea, kaa chini. Kaa chini. Tupoke. Kuanzia sasa wewe ni chombo ya Tupoke. Sogea. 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 Tupoke spiriti.
Hayo mambo yaache kabisa. Usije kusubutu hata siku moja ukafanya hilo jambo. Sawa mdogo wangu? Usije kufanya hata siku moja tena. Na ukija hapa kwangu uje na kitu maalum, sio cha kwa mganga. Umenielewa?
Sawa.
Ukija hapa kwangu labda kuna kitu kimekutokea unataka nikusaidie, nipo tayari kukusaidia, lakini sio kwa mganga. Umenisikia?
Sawa.
Eh.
Na ndio maana kaka, sijaamua kufanya maamuzi kabla sijaja kwako.
Ndio.
Kwa sababu wewe ni kakaangu na mara nyingi sana umekuwa msaada wa kunishauri mimi. Pale ninapokutana na gumu, napokuja kwako unanishauri kaka.
Ndio.
Ila kaka, kusema kweli, juzi nilivyokukuta kaka, sijafurahia sana kaka. Kwa sababu yani kaka nakutegemea kwa kama vile msaada kuweza kunisaidia mimi kaka. Kukuta umelewa vile kaka. Sasa je, kama kesho tena nikija tena nikuta umelewa vile kaka, utanisaidia si kitu gani kaka? Basi ninachokuomba sasa brother, kitu kimoja. Hebu pombe kaka basi ipunguze pia, kwa sababu nakutegemea blaza.
Ndoto yangu ilianza chini, wengi walinicheka, wakasema ndoto zangu hazitafika, lakini moyo wangu haukukata tamaa. Kila hatua mbele ni mwanzo wa safari mpya. Usiku nalala nikiota kesho njema, japo njia ngumu, bado ninasimama.